Amenifukuza mimi na mtoto kama mbwa. Amefunga mlango, ameondoka na funguo za nyumba. Ndio maana nimekuja kwako shemeji unisaidie.
Ana haki ya kukufukuza kwa sababu zile ni mali zake. Sasa tatizo liko wapi hapa? Unakuja huku unalililia mimi, unaomba msaada na nini na nini. Huna kwenu, huna wazazi.
Shemeji, ni kweli, sio kama mimi sina wazazi nao, lakini unajua kila kitu kwamba aligoma nisiolewe na ndugu yenu kwa sababu dini zetu ni tofauti, lakini mimi nikang'ang'ania, nilichagua upendo, na kiukweli siwezi kurudi tena kwenye Ukristo, nitabaki kwenye Uislamu nilokuwa nao. Naomba tu mnipe hifadhi hata ya kukaa tu, hizo mali zingine mimi wala sizihitaji. Naomba msaada wako shemeji.
Mimi msaada kwa upande wangu sina, na nafikiri tumekupa urahisisho mkubwa sana kwa sababu wazazi wako mara kwanza walikuwa wanagoma usiolewe. Na huyo ambaye alikuwa amekuoa sasa hivi ashafariki. Kama amefariki ni rahisi wewe kurudi nyumbani na wakakupokea. Lakini ukisema ulalamike, uendelee kung'ang'ania kukaa pale pale, inakuwa kama una tamaa na pale sio kwako tena. Alikuwa anasababisha ukae hayupo. Sasa unang'ang'ania nini? Si urudi ulikotoka? Unajua mimi hapa kama unampigia mbuzi gitaa. Yanaingilia huku yanatokea huku. Sikuelewi.
Shemeji,
Oh, mimi si shemeji yako sasa hivi tayari ushemeji ushakufa. Kwa sababu mdogo wangu hayupo, tunakuwaje na ushemeji? Na maana utakaa hivyo milele wewe. Tukuachie ule mjengo pale, na maana utachukua mtu mwingine utamweka mle ndani. Au sisi tunakuangalia tu. Jasho letu linaenda bure, anakuja kuchukua pale blazameni fulani hivi anatulia. Usiniambie mambo yako bwana. Wewe kama unataka msaada katafute kanisa, msikiti, kaombe msaada, lakini sio kwangu. Hapa jikatae. Mwili wako unaruhusu hata kwenda kwa yatima. Nenda mchukue mwanao. Wewe kikaragosi.
Shemeji, usimwite mwanangu kikaragosi, sio vizuri.
Wewe njoo.
Shemeji, usimwite hivyo mtoto jamani.
Kikaragosi tu kile. Wewe njoo. Haya, beba mzigo wako.
Njoo mwanangu.
Utoka nenda kwa mamako. Haya na mizigo yenu jikataeni. Umezaa sijui na mlangi, sijui mnyaturu. Unakuja kutuletea sisi. Beba huo mizigo yako muondoke. Beba mzigo huo. Beba mzigo muondoke. Beba muondoke. Beba haya. Kwenu. Faster eh? Beba. Bebeshe azoezoee huyo. Maisha yake yatakuwa magumu sana. Mpishe kichwani. Kwa nini unakuwa hivyo bwana? Na nisikuone tena unakuja hapa kuja kulalamika lalamika. Ya kunitilia nuksi tu mambo yangu yanataka kwenda sawa.
Kaka, tatizo ni mbona nasikia makelele alafu namfukuza shemeji Olanda.
Huyo unataeleweka. Anakuja hapa analialia, oh sijui nimefukuzwa, sijui nini. Kuja kunitiatia dhambi tu kunichonganisha na Mungu mimi. Acha aondoke zake, akafie mbele.
Lakini sio vizuri kumfukuza. Unakuwa unakosea sana. Tambua yule tayari ana mawazo ya kuondokewa na mume wake. Unapomtupia maneno makali kiasi hiki mnakuwa mnakosea. Tambua yule ni mke wa Matunda na anatakiwa kuishi pale. Sasa inakuwaje nyinyi mnafikia hatua ya kumfukuza kiasi hiki?
Sasa mke wa Matunda, wewe Matunda yupo?
Inajulikana Matunda kafariki, lakini sio nafikia hatua ya kumfukuza kiasi hicho.
Sasa ni mke wake alikuwa.
Lakini ni watu ambao wamefunga ndoa na anastahili kuishi katika ile nyumba. Sasa inakuwaje wewe unamfukuza?
Sasa ile nyumba wameijenga pamoja ile? Eh? Si ni vitu vya urithi vile vya familia yetu. Tatizo liko wapi mzee? Na zile mali ni za kwetu sisi. Wenyewe tumeamua yule aondoke. Shida iko wapi? Tuna makosa sisi hapa? Hata wewe siku kidanja pale mke wako anaondoka, tunachukua mali zetu wenyewe.
Usifanye hivyo.
Ndio nishafanya sasa. Uniambie kitu bwana, unataka kunieleza nini bwana mdogo? Hujui kitu chochote, bado harufu ya maziwa inanukia.
Lakini tambua kwamba wale wana mtoto tayari. Sio vizuri, mimi nakushauri kitu kizuri.
Mtoto wa kwetu sasa yule.
Hapana, yule ana haki ya kulisi mali za mume wake. Hiyo ni haki ambayo inajulikana sehemu zote. Sasa inakuwaje nyinyi mnafikia hatua ya kumfukuza kiasi hicho? Isiwe sababu kwa sababu mtoto sio kwake ndio mnamfanyia visa kiasi hicho. Mwacheni aendelee kukaa katika ile nyumba.
Maamuzi yetu ndipo alipofikia. Yule bwana aondoke. Sasa wewe kama uko umbali wake inaonekana kwamba unataka tugombane sasa hadi familia kwa familia.
Na nakuona tu unavyotutafuta. Nakuona sana. Sana sana unanitafuta mimi. Tutagombana. Nakwambia kabisa wewe. Tutagombana. Hizo ndevu zisikutie ukubwa. Sababu ukikaa kwenye kioo na kiangalia ndevu zako unaona kama kuna vimvi, basi unajikuta na wewe mkubwa unataka kunipanda mimi kichwani. Usidanganyike. Hizo ndevu zako za ukoo hizo.
Lakini ile ambalo mimi nazungumza liko sahihi kabisa.
Aliko sawa. Sio sawa. Kama una cha kuongea sepa. Takurapua. Oh.
Dada. Dada. Sasa hizi dada.
Salama,
Vipi tena, mbona barabarani? Kuna nini mwenzangu?
hakuna tatizo, tumepumzika tu hapa. Mama njaa. Njaa inakuuma? Pole, sawa, tutakula baadaye.
Unaona sasa? Mpaka mtoto anakuumbua. Anasema anasikia njaa huyo. Kwa hiyo hamna tatizo mtoto asema anasikia njaa. Bora unielezee tu tatizo lako, maana yake hapo ulipokaa sio sehemu sahihi, barabarani, alafu umelala kichaka kipo karibu. Wadudu wakali huko, kunaweza kukaa kuna nyoka huko. Eh? Hebu elezea tatizo lako. Mimi ni binadamu bwana, naweza nikakusaidia kama hilo tatizo liko ndani ya uwezo wangu.
Kiukweli kaka, mimi nina matatizo na hapa wala sijapumzika, bali ndio nimejistiri kulala hapa na mwanangu. Mimi nilikuwa nimeolewa na mume wangu, na mume wangu alionioa alikuwa tayari na huyu mtoto nishazaa na mtu mwingine, lakini alikubali kuwa baba wa huyu mtoto. Baada ya muda kidogo, mume wangu alifariki.
Pole sana.
Baada ya mume wangu kufariki, ndugu zake wamenifukuza, akiwepo shemeji yangu pamoja na wifi yangu. Wanasema kwamba kwa sababu sijazaa na ndugu yao, kale mimi sina cha kwangu, na ndio maana nahangaika hivi na mtoto wangu.
Ona hivi vitu vya kustaajabisha sana. Yaani haya mambo bado yapo. Mimi najua haya mambo ni ya miaka hiyo 47, enzi hizo za analog. Watu kufukuza wajane, lakini mpaka leo bado watu wanafanya hivi vitu. Watu hawana utu. Eh? Haya sawa, sasa wanakufukuza ili iwe. Okay, dada yangu, lakini unataka kuniambia wewe hapa huna ndugu yoyote, labda familia kama baba, mama, eh?
Kiukweli kakaangu, mimi sio kwamba ni yatima. Mimi na familia yangu yote, na baba pamoja na mama na ndugu zangu wengine. Lakini wakati mimi naolewa, wazazi wangu hawakuafiki swala la mimi kuolewa na mtu yule, kwa sababu tu tulikuwa tuko dini tofauti. Mwenzangu alikuwa ni Muislamu na mimi nilikuwa ni Mkristo. Alafu familia yangu wote mimi ni walokole wameokoka. Kwa hiyo wakaniambia kama nataka kuolewa na yule mwanaume, basi mimi sio ndugu yao, hata nisiwajue wala nisiwatambue.
Sawa.
Na mimi nilichagua kuolewa kwa sababu mume wangu alikuwa ananipenda sana. Alinipenda mimi na mwanangu, japo sio mtoto wake wa kumzaa. Mimi sidhani kama dini ni tatizo kakaangu, kwa sababu nilozaa naye alikuwa Mkristo, lakini hakunioa akanitelekeza.
Ni kweli.
Ila akatokea Muislamu kaamua kunioa na mtoto wangu. Mimi nilichagua upendo kwa sababu Mungu ni mmoja.
Kama unavyoniona, sina pa kwenda na siwezi kurudi tena nyumbani kwa kuwa hawatanipokea, kwa sababu kiukweli siwezi tena kurudi kuwa Mkristo, nitabaki kwenye Uislamu wangu niliokuwa nao.
Ah, pole sana. Wazee wetu nao kuna muda sio waelewa. Yaani hivi vitu vinashangaza kuona watu waking'ang'ania sana dini. Watu wanashindwa kuelewa. Wote tunamwabudu Mungu mmoja. Na hakuna dini ambayo inaruhusu watu kufanya maovu. Kama amri zote ni zile zile. Watu msizini, msiibe, msiue, msishuhudie uongo. Lakini kwa nini sasa kunakuwa na vikwazo kama hivi? Na sisi dini zenyewe tumezikuta. Sawa dada yangu. Mimi nikwambie kitu, labda mimi ninaweza nikakusaidia. Mimi nitakusaidia, mimi nina kwangu. Na nyumba yangu ni kubwa tu. Naishi na mke wangu peke yake. Kwa naomba tafadhali usipinge, unipe nafasi hii nipate kukupa msaada. Twende kwangu.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Nashukuru kwa msaada wako. Mungu akubariki sana.
Twende basi, manake mtoto ashaanza kulalamika njaa hapo.
Sasa twende.
Bora tuwahi.